Watu wanavyoendelea kwenye nchi yetu ya Tanzania, mara mama akamchoma mtoto wake mikono, mara baba akambaka mtoto wake. Angalia vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho, kumechangamka na kumechafuka, na mimi nimekuja kumtangaza yeye ambaye atakuwa ni jibu la Tanzania. Tayari kutangazia kwamba viongozi wa siasa sio jibu la amani ya Tanzania, ila ni Yesu Kristo peke yake. Yeye pekee ndiye jibu la amani ya Tanzania. Akiwa jibu la amani ya Tanzania, atakuwa jibu ya amani ya ndoa yako, atakuwa jibu la amani ya familia yako, atakuwa jibu la amani katika maisha yako. Watu wengine sikia, wamefungwa na ibilisi, magonjwa yamewafunga. Mjomba wako alikufa kichwa kinamuuma, babu yako alikufa kichwa kinamuuma, mama yako alikufa kichwa kinamuuma, na wewe kwa sehemu tayari kichwa kinakuuma, na ukikaa ovyo unapigwa nao unakatika. Mpate Yesu kwenye maisha yako, ni yeye pekee anabadilisha direction. Walisema mabaya kwako, lakini Yesu akiingia kwako anasema njooni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Ukileta mizigo kwa Yesu, it is a guarantee ataishusha. Sema amen. Amen. Kwa jina la Yesu, ninatangaza leo, mamlaka ya Mungu ndiyo pekee itakayotawala maisha yangu.
Kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo, mamlaka ya Mungu ndiyo pekee itakayotawala maisha yangu.
Maisha yangu yamebadilishwa, yamebadilishwa, yamebadilishwa.
Maisha yangu yamebadilishwa. Yamebadilishwa. Yamebadilishwa.
Watoto wangu wamebadilishwa, wamebadilishwa.
Watoto wangu. Watoto wangu. Wamebadilishwa.
Nimepokea neema ya uzima, neema ya uzima, Nimepokea nguvu ya uzima.
Nimepokea neema ya uzima. Neema ya uzima. Nimepokea nguvu.